Kama ambavyo mnajua, kulifanyika zoezi hili awamu ya kwanza, na Njombe ni moja kati ya mikoa ilifanya vizuri sana kwa sababu tulichanja watoto wote zaidi ya 100%, na kwa hiyo tunaamini kwamba katika zoezi hili la awamu ya pili nayo pia tutafanya vizuri kwa ajili ya kuwalinda na kuwakinga watoto wetu. Kama nilivyosema, kauli mbiu kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, ugonjwa wa polio. Ndugu zangu wanahabari, ni imani iliyo kubwa kwangu kwamba wote tumeweza kusikia kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kwamba kulitokea mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi ya jirani ya Malawi tarehe 17 Februari mwaka 2022. Ndugu zangu wanahabari, mkoa wa Njombe unaungana na mikoa mingine yote nchini kwetu Tanzania kupambana na ugonjwa huu hatari ambao hauna tiba, lakini kama nilivyosema unazuilika kwa kupitia chanjo. Katika kutekeleza hilo, mkoa wa Njombe kama ilivyo mikoa mingine tunatekeleza hii sasa ni awamu ya pili ya kampeni ambayo kama nilivyosema itaanza tarehe 18 hadi tarehe 21 Machi mwaka huu 2022. Na katika kuhakikisha mtoto wa Njombe anafikiwa, timu yetu ya uchanjaji zitapita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, na katika maeneo yote ambako watoto wapo, yakiwemo mashuleni, shule za chekechea, maeneo ya mikusanyiko, masokoni, katika nyumba za ibada, lakini pia katika maeneo mbalimbali ambako watoto wanapatikana. Kama nilivyosema, matone haya au chanjo hii inawalenga watoto chini ya miaka 5 bila ya kujali kama alishawahi kupata chanjo mara ya kwanza katika utaratibu wa kawaida ambao chanjo hizo watoto hupatiwa. Kauli mbiu ya kitaifa dhidi ya ugonjwa huu tunasema kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza.
Kwenye zoezi la kwanza tulitakiwa kufikia watu 110,173 watoto hao chini ya miaka 5 ambao ndio walengwa, na tuliweza kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali ikiwemo hamasa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watendaji mbalimbali pamoja na nyie wanahabari, tukafikia idadi ya watu 128,223. Ni kwa nini labda malengo hayo tumeyapita? Wakati unafanya zoezi hili kwenye jamii yako utabainisha walengwa halisi, lakini wakati wa utekelezaji shughuli za uzalishaji pamoja na za kijamii za nchi hazisimami. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna movement za Watanzania kutoka sehemu moja kwenda nyingine ambao pia hawataachwa kwenye hilo zoezi ikiwa watakutwa wako kwenye mkoa wetu au katika halmashauri zetu. Kwa hiyo ndo maana tukaweza pia kuwakamata ama kupata wale ambao ni zaidi ya wale ambao tuliowatarajia. Kwa hiyo nadhani hapo hayo ndio mafanikio tuliyoyafikia. Kwa upande wa changamoto, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoeleza, maneno ya upotoshaji huwa ni moja ya kitu kikubwa ambacho kinafanya pingamizi kwenye utekelezaji wa mambo mengine mengi mazuri, ikiwemo hili la kutoa kinga. Hii chanjo ni chanjo ile ile ambayo hutolewa kwa siku za kawaida, lakini kutokana na hii taharuki ya majirani zetu kuwa na kesi hiyo, basi inabidi tujipange kwa kushirikiana na maelekezo ya wizara na kutekeleza kwa ajili ya kuwakinga wananchi. Sasa pamoja na juhudi za serikali, bado wengine walikuwa na wasiwasi wa kutaka kujua kwa nini tunafanya hilo, na hiyo ndio ilikuwa moja ya sababu kidogo yenye kuleta utata, lakini tulifanikiwa kuwapa elimu kwa sababu matatizo haya ama mambo haya huwa yanatokea kutokana na elimu kuwa labda haijamfikia mtu vizuri.
Kimsingi target ya malengo ya kitaifa katika kuwachanja watoto katika chanjo hii ya polio Ni milioni 10,576,805. Watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 5 kitaifa, hawa wanatakiwa wachanjwe. Sasa ukiangalia kimsingi hii target lazima tuifikie kwa 100%. Sasa tunaifikiaje? Ni wajibu wa kila kiongozi katika eneo lake la kufanyia kazi kuhakikisha kwamba wananchi, wazazi, walezi wanafahamu kikamilifu faida za hii chanjo. Na zoezi hili limepangwa kufanyika katika mizunguko minne. Kwa maana kila mzunguko mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 5 lazima achanjwe. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kumkinga huyu mtoto mpaka anapopita ule umri chini ya miaka 5. Lakini kwa mkoa wa Njombe, ni mkoa ambao upo karibu na nchi ambayo ndipo mlipuko ulipotokea. Huu ni mzunguko wa pili. Kwa maana bado tuna nafasi ya mizunguko mingine miwili. Ni fursa kwa watoto wetu, ni fursa kwa taifa la kesho kuhakikisha kwamba wanapata hii kinga na tunapata taifa ambalo lina vijana na wananchi wenye afya bora.